Ombi la vituo vya afya katika tarafa ya Ilolangulu ambapo kwa sasa hakuna kituo hata kimoja. Kuna zahanati ndogo sana Ndono na kuna kituo kimeanza kwa ushirikiano kati ya wananchi na halmashauri. Ila nilichangia siku moja kituo kimeshajengwa, kwa sababu nilichangia hela siku moja kule. Nataka waliokula hizo hela zangu. Tunaambizana tu kweli. Msije mkafikiri nimesahau. Kituo hakijajengwa. Nataka mkuu wa mkoa ushughulikie hao wote waliokula hela yangu. Nilitoa milioni ngapi? Milioni 10. Sasa kwa nini ziliwe hizo hela? Hebu leta hapa mama. Yale mengine ila pale wameniangusha. Mkuu wa mkoa, watafute wote waliokula hela yangu. Wakaijibu, hela yangu haipotei na hailiwi. Huwezi ukachelewesha wananchi wengi hivi. Mtu anakula hela yangu halafu anatembea tu. Hata kama ni CCM lazima ashughulikiwe. Kwa sababu sio kwamba CCM hakuna mafisadi. Na mimi kazi yangu ni kutumbua jipu, na hili jipu limekomaa. Kwa sababu huwezi ukala milioni yangu 10 nimeiweka miaka kadhaa hapo kwa ajili ya kujenga hospitali, halafu mtu anakula tu. Tena washikwe leo. Mnasemaje watu wa Ilolangulu? Na wale wasinipe kura watanipea kura wakiwa mahabusu. Fedha hii lazima irudishwe. Wakitaka warudishe hiyo fedha tuanze kujenga hospitali. Wananikatisha tamaa. Ninafika hapa naombwa tena. Utawapaje watu ambao zile nilizotoa hawakuzisimamia? Palikuwa na mkuu wa wilaya hapa. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Kwa nini hukusimamia hizi hela?
Mheshimiwa Rais, wakati nimekuja 2018 ulishapita na zile fedha tukakuta zimeliwa, tukawakamata watendaji wote waliokuwa kwenye kamati tukawafunga na tukamwambia mkurugenzi awakate kwenye mishahara yao.
Kwa hiyo fedha zimeshaanza kukusanya.
Zimeanza kukusanya na jengo tumeanza kujenga la OPD limefika kwenye level ya madirisha.
Nataka hilo jengo likamilike. Siwezi mimi nikawadhulumu watu hawa. Nilijenga kwa ajili ya shida za wananchi hawa. Na ninataka halmashauri kwenye mwaka huu ipange bajeti ya kutosha. Hata hiyo hospitali iliyoanzishwa na Mzee Mkapa pamoja na hiyo zikamilike. Sasa kwa sababu Mkapa yupo duniani, nitakuja mimi mwenyewe. Ilolangulu oye! Jamani, nina muda mchache, nimeona ni wasalimu, lakini naomba mtuamini kwamba tunataka kuipeleka Tanzania mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Na wana Ilolangulu tunataka tuilole nguru ya maendeleo ya kweli.